Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu popote pale ulipo. Ni kipindi cha Amka na Rehobothi kinachokuja kwako kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 kamili hadi saa 1:30. Basi tuendelee na somo ambalo Mungu ametupa kwa wiki hii, na leo natamani tulimalize ili tupate next week tupate kuwa na kitu kingine. Nguvu ya sauti, nguvu ya sauti. Na Mungu alitupa kuangalia namna ambavyo sauti na nguvu, na mstari ambao tulianza nao au tulikuwa tunatembea nao ni mstari ule wa kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari ule wa 8, na neno lasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adam na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Tulisema sauti na nguvu. Unaweza usimwone anayeongea, unaweza usione kinachotoa sauti yake, sauti ina nguvu. Na tukaona namna ambavyo sauti ilipelekea mwanadamu kuanguka, kwamba Adam alisikiza sauti ya mkewe, wakala tunda, wakaasi maagizo ya Bwana. Mkewe alisikiza sauti ya shetani, akaanguka. Tukaona kwamba sauti iliwashifti kutoka kwenye maisha ya baraka kwenda kwenye maisha ya laana. Kwa maana Mungu anasema kwa kuwa umesikiza sauti ya mkeo ukala tunda, basi ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa jasho lako utakula, utapata vitu kwa kustruggle. Na mwanamke akapewa laana yake, kila mtu akapewa laana yake. Sasa kilichoanza essence ni nini? Sauti. Tuliona namna ambavyo kuna uhusiano kati ya tuliona namna ambavyo unapongoja ahadi ya Bwana unahitaji kuwa makini na sauti unayosikia. Lakini pia tuliona namna ambavyo mawazo yanaweza kabeba sauti. Tuliona namna ambavyo mawazo yako yanaweza kabeba sauti. Ndio maana ukakaa afu ukasikia kama vile ukawa unawaza jambo fulani afu ukasikia sauti inakusemesha kwa habari ya kile kitu unachokiwaza. Mawazo yamebeba sauti. Na leo natamani tuendelee. Kwa yule ambaye ni mara ya kwanza, hatuwezi kurudi nyuma kwa sababu ya muda wetu mchache. Naomba uingie YouTube, utaangalia hilo somo liko limewekwa kule. Utaangalia Amka na Rehobothi ya wiki nzima, utaona somo hili. Watu wa Mungu, leo natamani, mara ya mwisho tuliangalia kwa habari ya uhusiano ulioko kati ya kutii na kupokea baraka. Kati ya kutii na kupokea baraka. Na leo tutaendelea kuanzia hapo. Sorry, nafikiri hapa ndo tunapoanza leo. Uhusiano kati ya kutii sauti ya Bwana na kupokea baraka. Watu wa Mungu, kuna uhusiano mkubwa kati ya kutii sauti ya Mungu au kutii sauti inayosema na wewe na kupokea baraka. Na tutaangalia kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 22 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 18. Mwanzo mlango ule wa 22, Mwanzo 22 mstari wa 16 hadi wa 18. Biblia inasema, malaika wa Bwana akamwita Ibrahim mara ya pili kutoka mbinguni akasema, nimeapa kwa nafasi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani. Na uzao wako utamiliki mlango wa adui, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma hii habari ni mwendelezo wa habari ambayo pale juu unaona Mungu anamsemesha Ibrahim. Ukisoma pale juu mstari wa kwanza anasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia. Alipomwambia Hakumwambia kama vile tulikuwa tunaonana, alisema kwa sauti, na hiyo sauti ilikuwa inatoka ndani. Ibrahim naye akasema, mimi hapa. Akasema, mchukue mwanao, mwana wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakao kuambia. Neno nasema Ibrahim aliondoka akaenda akamtoa mwanawe. Sasa hapa chini tuliposoma tunaona baada ya Ibrahim kumtoa mwanawe sadaka, Mungu anamwambia. Kwa Mungu anapoongea na sisi kuna sauti yake ambayo huwa tunaisikia. Biblia inatuambia neno li karibu sana, haliko mbali, liko ndani yetu. Ufalme wa Mungu unaanzia ndani yetu kutoka nje. Kwa hiyo sauti iliyokuwa inaongea na Ibrahim alipoitii, neno linasema Mungu alimwambia, sasa kwa sababu umenitii, hakika katika kukubariki nitakubariki. Oh, kuna watu wanasema Mungu ninaomba unitoe kwenye situation ninayopitia. Mungu nimechoka haya maisha ya staili hii. Alafu Mungu anamwambia hebu kafanye kitu fulani. Au Mungu anamwambia nenda kaonane na fulani. Yule mtu badala ya kwenda anaendelea kufunga na kuomba. Sikia watu wa Mungu, watu wengi wamepoteza baraka zao kwa sababu ya kutotii sauti ambayo Mungu amewasemesha. Mungu anamwambia achana na huyu mtu, anaanza kupingana na ile sauti, watu watanionaje nikiachana naye? Mbona tumefanya naye biashara muda mrefu? Anakinzana na sauti ya Mungu. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 2, Musa anasema walizunguka milima ya Seiri kwa miaka mingi. Afu sauti ya Mungu ikamwambia geukeni, geukeni, mlivyozunguka mlima huu yatosha. Unakuta tunaomba Mungu yatosha, mlima huu nilivyozunguka, Mungu yatosha. Mungu anakudondoshea vision au maono ndani yako. Ukiangalia yale maono, ukiangalia uwezo ulionao ni mdogo, unasema hii sio sauti ya Bwana, hii sio sauti ya Bwana. Mungu anachotaka saa hiyo ni wewe kutii. Anasema mkitii mtakula mema ya nchi. Tii. Take an action mama. Take an action kaka. Chukua hatua. Mungu ameniita niwe mtumishi mkubwa. Unaambiwa nenda kahubiri pale barabarani, unasema watanionaje? Sauti unaikataa kabisa. Unaanza kuikemea. Halo. Mwanzo 26. Mwanzo 26 mstari wa kwanza na wa sita. Wa kwanza mpaka wa sita, neno linasema ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahim. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, nachotaka akasema, ile sauti iliyokuwa inaongea na nani? Na Isaka. Usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuweka pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahim baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu Ibrahim alisikia sauti yangu, akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu na sheria zangu. Isaka akakaa Gerari. Hello. Mungu anamwambia Isaka, hili swala la njaa alikuanza na wewe, hata wakati wa Ibrahim lilitokea. Lakini wakati wa Ibrahim aliruhusiwa akaenda Misri, na neno anasema alitoka Misri na mali nyingi. Wakati wa Isaka, Mungu anamwambia usiende na mazoea, hauendi Misri kama baba yako, wewe kaa hapa. Na anamsisitiza ya kwamba nitakubariki hapa hapa. Afu anasema sikubariki kwa sababu yako, na kubariki kwa sababu ya baba yako alitii na kuisikiza sauti yangu. Kumbe tunaposikiliza sauti ya Bwana, tunapotii maagizo yake, baraka zetu zinaweza zikawa shifted hadi kwa watoto wetu na vizazi vyetu. Kuna connection kubwa, kuna uhusiano mkubwa kati ya kutii na kubarikiwa. Niseme tu hata kwa wazazi ambao mnanitazama, mtoto yote ambaye hakutii, Unasema unaweza ukanunua zawadi na usimpe, ukamwambia nawapa, unampa mwenzio kwa sababu anautii. Lakini yule asiyetii unamwacha. Si zaidi kwa Baba yetu wa mbinguni. Anatuamuru fanya hiki, ishi maisha ya utakatifu, achana na dhambi, achana na huo mwenendo, achana na hilo group la mizaha unalotembea nalo. Hutii, unaendelea tu. Unasema kwa sababu nanena kwa lugha mimi mbinguni naenda. Wewe tii. Tii sauti ya Bwana. Tii sauti ya Bwana. Ukisoma Mwanzo 26:12 hadi 14, tunaendelea kuona habari ya Isaka hapo. Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki na mtu huyo akawa mkuu, akazidi kustawi hata akawa mkuu sana. Akawa mali ya kondoo na mali ya akawa na mali ya kondoo na mali ya ng'ombe na watumwa wengi. Hao Wafilisti wakamhusudu. Na vile visima vyote walivichimba watu wa baba yake siku za Ibrahim, Wafilisti walikuwa wamevifukia wakavijaza kifusi. Abimeleki akamwambia Isaka, utoke kwetu, maana we una nguvu sana kuliko sisi. Basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari akakaa huko. Nataka tuone tu, anasema Isaka akapanda mbegu akabarikiwa. Alibarikiwa kwa sababu gani? Alibarikiwa kwa sababu alitii sauti ya Bwana. Alibarikiwa kwa sababu baba yake alitii sauti ya Bwana. Na anasema alipobarikiwa alikuwa mkuu sana. Akapata mali, akapata heshima, kiasi kwamba waliokuwa wanamzunguka wakaanza tena kumwogopa. Heshima yako haiko kwenye degree zako. Heshima yako haiko kwenye sijui fedha ulizonazo. Heshima yako haiko kwenye hivyo vitu. Heshima yako iko kwenye kutii sauti ya Bwana. Kila mara huwa anasema hiki kitu, hatubarikiwi kwa sababu ya mali tulizonazo, kwa sababu ya vitu tulivyonavyo. Tunabarikiwa kwa sababu ya baraka ya Bwana iliyoko juu yetu. Kama uamini, kaangalie ni wangapi waliosoma kama wewe, lakini they are struggling. Kaangalie ni wangapi wana ndoa kama wewe, na wengine mlifunga ndoa mwaka mmoja, lakini ndoa zao zimevunjika. Sio kwamba wao hawakuwa wanajua kukaa kwenye ndoa. Sio kwamba wao hawakuwa wanajua kupendana. Ni baraka ya Bwana iliyoko juu yako. Ni utii wa Mungu anaotaka tumtii ili hizo baraka zije. Ni utii. Mungu anataka utii. Mungu anataka tutii ndipo baraka zije. Nasemaga na wamama, Biblia inasema, sasa msigombane na mimi maana kizazi cha sasa hivi. Anasema enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake watiini waume zenu. Sasa utakuta kizazi cha sasa hivi binti ndo anampenda mwanaume, vice versa. Na ukiwaambia sema mimi nimempenda kwa moyo wangu wote, nimemfanyia kila kitu, alafu amenifanyia hivi. Mungu alisema wewe utii. Kuna uhusiano kati ya kutii na kubarikiwa. Ukitii kuna vitu utavifaidi kwa huyo mume wako. Unatii sauti ya mume wako. Na we mume umemsikia Mungu, umemtii Mungu sauti yake kwamba umpende mke wako. Hello. Okay, injili ngumu kwa kizazi cha sasa. Mungu anataka sauti yake tuisikilize. Anataka sauti yake tuitii. Ndipo tutakapoanza kuona hizo baraka. Kuna sauti nyingine zinatoka kwenye vyanzo vya baraka. Sorry. Kuna sauti nyingine ambazo tukizisikia zinatokea kwenye vyanzo vya baraka. Okay. Chanzo cha kwanza cha baraka ni Mungu. Lakini Mungu pia ameweka vyanzo vingine vya baraka. Kwa mfano, wazazi ni chanzo cha baraka. Wazazi ni chanzo cha baraka. Mwanzo 27 mstari wa 8. Mwanzo 27 mstari ule wa 8. Neno linasema, basi mwanangu sikiza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula ili akubariki kabla ya kufa kwako. Hii ni habari ya Rebeka akiwa anaongea na Yakobo. Ni kipindi ambacho Isaka, neno lasema alikuwa amekuwa mzee sana na anakaribia kufa. Akamwita mwanae Esau. Kumbuka Isaka alikuwa anampenda Esau.
Rebeka alikuwa anampenda Yakobo. Rebeka na Isaka ni mtu na mke wake, na walikuwa na watoto Esau na Yakobo. Kwa hiyo baba alimpenda Esau na mama akampenda Yakobo. Sasa wakati umefika, baba anataka kufa, anamwita mtoto wake anayempenda ambaye ni Esau, ambaye ndio kifungua mimba wake, anasema ndio mkubwa. Hao walikuwa ni mapacha, lakini aliyetangulia ni Esau. Anamwita, anamwambia, hebu kanitengenezee chakula kitamu ili nikubariki. Kumbuka nimesema kuna sauti zinatoka kwenye vyanzo vya baraka. Mojawapo ya vyanzo vya baraka ni mzazi wako. Halo. Kwa hiyo Esau anaenda porini kutafuta mawindo. Lakini Rebeka ambaye ni mama alikuwa anajua, kwa sababu ukisoma Biblia yako utakuta kuna mahali Rebeka wakati akiwa mjamzito anasema kulikuwa na vurugu kubwa, kubwa katika tumbo lake. Afu Rebeka akamuuliza Bwana, kwa nini nina vurugu kubwa? Biblia inatuambia kwamba Mungu akamwambia utazaa watoto mapacha na mdogo atamtawala mkubwa. Kwa hiyo from the beginning, wakati Rebeka anazaa watoto, alijua kabisa Yakobo ni chaguo la Bwana, yeye ndo atakayetawala, yeye atakuwa mkubwa. Hello. Kwa hiyo kinapofika kipindi ambacho baba anatakiwa kuachilia zile baraka zishifti ziende kwa mtoto, ho. Rebeka anakumbuka kitu Mungu alichomwambia. Anakumbuka anachokifanya nini? Anamwambia Yakobo, sikiliza sauti yangu. Anamwambia nenda kaniletee kondoo. Yakobo anamwambia mama, unajua mimi na kakaangu tuna tofauti. Kakaangu ana vinyweleo vingi, mimi sina. Nikifika pale na sauti yangu ziko tofauti, baba si atajua. Mama yake akamwambia no, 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 hilo lisikusumbue. Acha hicho kitu unachokiwaza, laana yako iwe juu yangu. Anamwambia nenda, isikilize sauti yangu. Kwa nini Rebeka alikuwa anamsisitiza Yakobo asikilize sauti yake? Kwa sababu Rebeka alikuwa amesemeshwa na Bwana ya kwamba Yakobo anaenda kuwa mkubwa, Yakobo ataenda kumiliki. Oh, anamwambia Yakobo atakuwa taifa. Kwa hiyo anasema siwezi kushuhudia shift ya hizi baraka ikienda kwa mtu ambaye Bwana hakumchagua. Anamwambia Yakobo, sikiliza sauti yangu. Watu wa Mungu, kuna vitu vingine mzazi wako anaweza akakwambia ukaviona ni vya kawaida, ni vya kijinga, na saa nyingine umeokoka, umesoma labda kuliko yeye, unamchukulia poa tu. Na nikwambie, baraka zimefungwa kwenye kusikiza sauti ya mzazi wako. Ndio, kuna mengine ambayo hayafai, hayo muombe Mungu akusaidie usiyafanye. Lakini yako mambo ambayo mzazi anaposema na wewe, kuna kitu babako anaweza akakutamkia tu ukashangaa, unapata shift. Tana na kijana mmoja akaniambia, nikamwambia, akaniambia mimi babangu ananizingua sana. Madam, babangu ananizingua, yani hujawahi kuona. Mimi nina mwaka sijawasiliana naye. Nikamwambia what? Na mwaka tena wa pili sijawasiliana naye. Nikamwambia kwa nini? Baba anazingua, ana mambo ya kijingajinga sana. Nikamwambia baba anazingua, shukuru Mungu una baba. Nikamwambia azingue, asiwe na mambo ya kijinga, ni baba yako. Wengine anakuambia mamangu anazingua sana, mamangu ni mchawi. Okay, ni mchawi mamako, lakini huyo mamako huyo ndo alikupakata, hakukunja hiyo shingo yako wakati amekuzaa akakutupa kwenye dustbin kama wengine wanavyotupa. Leo hii kwa sababu you are born again, unaona kama mamako ni mbaya wako. Ubaya wake mwache yeye na Mungu, tena muombee. Mtii mamako, waheshimu babako na mama yako, ndipo siku zako zitakapokuwa nini? Nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sasa hivi haishangazi kuona vifo vingi vya vijana. Kwa nini? Sauti za wazazi. Hatujatii. Sauti za wazazi zimewekwa kwenye makapu. Kutoka 20 mstari, ukipata muda soma Mwanzo 27 mstari ule wa 28, ngoja tusome. Mwanzo 27:28. Baada ya Rebeka sasa kupika chakula, Yakobo akapewa chakula akampelekea babake. Ukisoma ule mstari wa 27, Akakaribia akambusu. Nani alikaribia? Isaka akamkaribia Yakobo. Naye akasikia harufu ya mavazi yake akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani alaaniwe na atakayekubariki abarikiwe. Isaka anambariki Yakobo. Halo. Baada ya nini? Ya Isaka kula mawindo ya nani? Ya Yakobo. Ni mara ngapi umekaa ukasema leo ninaenda kumbariki babangu kwa sadaka, naenda kumbariki mamangu kwa sadaka? Kuna watu ni mahodari wa kutoa sadaka kwa watumishi. Fungu la 10 la Januari mpaka Disemba analitoa kwa mtumishi au analitoa sijui wapi, lakini mama yake na babake hajawahi kusema leo ninafunga safari nikatoe sadaka kwa babangu au kwa mama yangu. Kuna tofauti ya kumpa babako vocha, kumnunulia suti, lakini kuna tofauti ya kusema baba, leo nimekuja kutoa sadaka, mama, leo nimekuletea hii ni sadaka, sio. Hello. Naweza nikawa na 10,000. Ninapoitoa, nikitoa kwa intention kwamba ni sadaka, maana yake inabadilika, na kama nikimpa mtu nikimwambia nimekusaidia tuchukua. Kuna mwaka nilikuwa tunavuka mwaka, nikawa nimeandaa sadaka zangu. Nilikuwa nimeandaa sadaka 2 kwa ajili ya wachungaji wawili ambao nilisikia ndani yangu. Na nikawa nawaambia Mungu, ninajiconnect na watumishi wako kwa sababu umesema kuna Mlawi aliyoko malangoni mwetu tusimsahau. Kwa hiyo nikaandaa sadaka zangu. Baada ya wiki nimeweka ile sadaka kwenye bahasha, sijawatafuta wale wachungaji. Roho Mtakatifu akaniambia, unatoa sadaka, iko wapi bahasha ya baba yako na mama yako? Nikamwambia Mungu, mbona mimi, mbona baba na mama, mbona hawa si tunajuana tu, tunafanya, tunatoaga saa yote tunaposikia. Akaniambia kama ulivyotoa kwa wale watumishi, andaa sadaka yako, nenda kwa wazazi wako, kapige magoti, mwambie nimeleta sadaka. Kweli nikaandaa sadaka nyingine, nikaenda kwa baba na mama. Nilichoshangaa siku hiyo baba ananiambia, nimemshangaa Mungu mwaka huu, maana last week mdogo wako naye kaja amesema Mungu amemwambia alete sadaka. Wapendwa, wakati ninaachilia ile sadaka, Roho Mtakatifu ananiambia piga magoti, kapiga magoti. Baba na mama waliongea maneno ambayo hawakuwahi kuongea toka nimezaliwa. Sio kwamba nilikuwa sijawahi kuwapa kitu, nimewahi. Lakini siku hiyo nilipoenda, kama ambavyo Isaka alimwambia niletee mawindo ili nipate kukubariki, ndivyo hivyo ambavyo na wazazi wangu walifanya. I don't know what is going on in spiritual realm. Sijui ni kitu gani huwa kinatokea katika ulimwengu wa roho, vitu vinapotolewa kwa ufunuo. Rikarabo shaka yandarabakoria. Mungu akikupa sauti ya kwamba watii wazazi wako, sikia sauti ya babako na mama yako. Oh, kuna saa babako anaweza kuambia tuna hamu ya kuvaa suti, usichukue kama suti ya kawaida, nenda kanunue suti, sema hii ni sadaka yangu. Na ukienda mwambie baba, ile suti nimeileta kama sadaka. Oh, umemnunulia mama yako sijui ni kitenge ni kiatu. Kuna saa usiipeleke kama kitu cha kawaida. Nenda mwambie mama, nimekuja na sadaka yangu ya kitenge. Rapo shaka yandarabakoria. Mungu akisema na wewe nenda kwa mfumo huu, nenda kwa huo mfumo, kwa sababu utaishia kusikia kama maneno ambayo Isaka alimwambia Esau. Anamwambia Mungu akupe umande wa mbingu. Kule Uchagani wanasema rema huye na handu na nini huye fom sari sijui fom fongo huye fom fongo. Mfongo ni nini? Ni kama mto, kuna mifereji kule kijijini inapita. Kwa hiyo ukienda kwa mzee ambaye amekomaa Wachaga, anakuambia ukimpa kitu akifurahi, anakuambia kalime juu ya maji na chini, juu ya mfereji na chini ya mfereji. Sasa juu ya mfereji mimi sijui utamwagiliaje, lakini anasema kalime juu ya mfereji na chini ya mfereji, maana nini? Utabarikiwa.
Kumbusha hapa ni nini? You are not blessed by your action. You are blessed with the blessings of God. Baraka ya Mungu ndio inaokubariki. Kwa hiyo unapotii sauti ya wazazi wako au sauti nyingine ambayo Mungu amekuelekeza kuitii, uwe na uhakika baraka ya Bwana itaambatana nawe. Watu wengi wanapenda kubarikiwa, lakini hawatii sauti. Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 22 hadi 23. Samueli wa kwanza mlango ule wa 15 mstari wa 22. Biblia inasema, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa. Mungu anaendelea kutusisitiza ya kwamba kutii sauti yake. Kumbuka, Mungu ni chanzo cha baraka zako. Kutii sauti yake ni bora kuliko sadaka unazomtolea. Kuna watu sasa hivi, kanisa la sasa hivi tumekuwa kama wanasema ina tofauti na rushwa. Mtu hamtii Mungu, hatii maagizo ya Mungu, lakini anatoa sadaka. Wasikia, nimemwomba Mungu maombi yangu haya nimeunganisha na sadaka. Umeunganisha na sadaka, umetii sauti yake? Yaani imekuwa kama sadaka ni the way to bribe God akufanyie vitu. Ndio unaweza ukaitoa na ukapata unachokitaka, lakini uwepo wa Mungu usiwe pamoja na wewe. Kwa sababu ulimwengu wa roho unatenda kazi kwa kanuni. Kama akisema atoaye atapokea. Unaweza ukatoa ukapokea, lakini kama ukutii sauti, sadaka yako haina maana. Haina maana. Mathayo 8 mstari ule wa 9. Mathayo 8. Mathayo mlango ule wa 8 mstari ule wa 9. Biblia inasema, kwa maana mimi ni mtu niliyeweka chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda huenda, na huyu njoo huja, na mtumwa wangu fanya hivi hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akamwambia wale waliomfuata, amin nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yeyote katika Israeli. Watu wa Mungu, utii. Huyu akida alidemonstrate level ya utii ya tofauti. Kwa hiyo anamwambia Yesu, ndio mtumwa wangu anaumwa, lakini sema neno tu. Sema neno. Kwa sababu mimi nikiwa kule kwenye position yangu nikiamuru huwa vinafanyika. Kwa hiyo Mungu, Yesu anamwambia, da, sijaona imani kubwa kama hii katika Israeli. Maana yake ni nini? Kiwango cha utii kilikuwa kiko juu. Kiwango cha utii kilikuwa kiko juu. Warumi 13:1 hadi 3. Warumi 13:1 hadi 3. Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Vivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, na washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka, fanya mema, nawe utapata sifa kwake. Halo. Utii. Mamlaka zilizowekwa. Mamlaka zilizowekwa ni chanzo cha baraka zetu. Si kwa sababu wewe unanena kwa lugha umeokoka, afu hautii viongozi wako ofisini. Kuna saa unakutana na ugumu kweli. Mchungaji mmoja aliongea wakampiga mawe. Wakampiga mawe. Alisema kudili na vijana ambao wameokoka ni kazi kuliko kudili na vijana wa mataifa. Alipigwa mawe. Lakini kuna saa unadili na vijana wanaosema tunamjua Yesu. In reality mimi wanasema ukimjua Yesu huwezi kwenda vile.
Lakini ni wajuaji much no, hawatii. Hawatii. Hawatii wakubwa zao, hawatii viongozi wao, hawatii madirekta walioko juu yao, hawatii masupervisor wao. Wakiambiwa kitu wao wanajua kuliko wale wanaowaongoza. Neno linasema tiini mamlaka. Hakuna mtu ambaye anakutii ambaye utamchukia, nakwambia. Hata wewe ukiwa nyumbani kwako, ukiwa popote, mtu anayekutii unampenda. Mtu anaambiwa hiki, asa huyu anajua nini? Anajua nini? Kuna vijana wako chini ya wachungaji, hataki kumsikiza mchungaji wake. Anasema mchungaji wangu hayuko kiroho sana. Hayuko kiroho sana. Sikia, Daudi alipakwa mafuta. Na neno lasema alipopakwa mafuta, nguvu zilizokuwa au uwepo wa Bwana, mafuta yaliyokuwa ya kifalme yaliyokuwa juu ya Sauli ya Bwana yaliondoka. Yalipoondoka, Daudi alipata kibali. Ndio maana unaona kwenye ile Samueli wa kwanza 17, baada ya kumua Goliath, neno linasema wanawake wakaimba, Sauli ameua maelfu, Daudi ameua makumi elfu. Maana yake ni nini? Alipata kibali. Na kuanzia hapo Daudi alikuwa anatembea na kibali cha tofauti kabisa. Alikuwa na hekima ya tofauti kabisa. Alikuwa na uweza wa tofauti kabisa. Alikuwa hakuna alichokuwa anafanya ambacho kilikuwa kinashindwa. Ndipo Sauli akaanza kumnyanyasa Daudi. Anamtafuta, anataka hata amuue. Sikia, Sauli kwa Daudi alikuwa ni baba dhalimu, alikuwa ni kiongozi dhalimu, ilikuwa ni mamlaka ambayo inataka kuitoa roho ya Daudi. Lakini Daudi kanda rabo sika aliendelea kumheshimu Sauli, aliendelea kumpenda Sauli, aliendelea kumtii Sauli. Kuna moment moja ambayo wanasema, Lydia, naomba hivyo viwango Mungu. Wakiwa kwenye pango, Sauli ameenda kumuinda Daudi, amechoka, wamechoka, wamelala. Sauli ameishia usingizini na jeshi lake. Daudi kwenye ile pango amenyanyuka, akaenda akamkuta Sauli amelala, akakata hadi upinde wa lile vazi lake. Marafiki zake wanamwambia Daudi, leo ni ile siku ambayo Bwana amemleta adui yako kwenye mikono yako, fanya muue. Daudi akasema, nitendeje kitu kama hiki kwa masihi wa Bwana? Hakumua. Lakini unakuja kuona hadi siku ambayo Sauli anakufa, vita ilikuwa ni kali. Sauli akaona ameshashindwa, akajichomeka kwenye wanasema ile sijui ni sime au ni kitu gani. Alafu neno linasema kijana mmoja alikuwa anapita, Sauli akamwita akamwambia, hebu naomba unimalizie, nimalizie kuniua. Yule kijana akammalizia yule baba. Alafu alipomaliza kumuua mfalme, akakimbia moja kwa moja kwa Daudi kumpasha habari ya kwamba Daudi, tumeshammaliza yule mtu aliyekuwa anakusumbua. Akasema ilikuwa kuwaje? Akamweleza kwamba nilikuta yuko kwenye hali hii nikamalizia. Daudi akamwambia, umewezaje kutenda kitendo kama hiki kwa masihi wa Bwana? Maana yake ni nini? Daudi alikuwa na level ya obedience ya hali ya juu. Alimtii Sauli hata kama Sauli alikuwa hampendi. Watu wa Mungu, kuna baraka zimefungwa kwa utii wako, kwa sauti yenye mamlaka iliyoko juu yako. Daudi akamua yule kijana, akamwambia, huwezi kuniambia kitu cha aina hii, huwezi kuniambia uasi wa aina hii. Umeua masihi wa Bwana, hujamtii masihi wa Bwana, alafu unataka nikufurahie? Halo, tiini. Tiini mamlaka. Tiini mamlaka. Ukipata muda kasome Kutoka 15:26. Baraka ya uzima katika afya inatokana na kutii sauti iliyobeba maagizo ya Mungu. Thamani yetu mbele za Mungu inatokana na kiwango cha utii wetu katika sauti ya Mungu. Tamaliza na Kutoka 19:5. Muda wetu umeisha, sitamani kuendelea sana. Kutoka 19:5. Kutoka 19:5 inasema, sasa basi ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu. Mungu anataka, kama unataka kuwa tunu, yani kitu cha thamani mbele za Bwana, learn to obey the voice of the Lord. Learn to be obedient to the voice of the Lord. Unataka kuwa kitu cha thamani mbele za Bwana, Huwezi kukwepa kitu cha utii. Utii ni kila kitu kwetu. Neno linasema Yesu alikuwa mtii hata mauti ya msalaba. Na anasema alipokwenda kaburini baada ya ile mauti ya msalaba, alipofufuliwa, alipewa jina lipitalo majina yote. Alafu anasema kwa hilo jina kila goti litapigwa. Huo uwezo wa kupigiwa magoti na kila kiumbe ulitokana na nini? Level ya utii wa Yesu ambayo alikuwa nao ndani. Unawatii na nani? Unamtii nani? Unamtii Mungu au unamtii adui? Sauti ya nani umeipa nguvu kwenye masikio yako? Sauti ya nani umeipa nafasi kubwa kwenye moyo wako? Mtu wa Mungu, sauti unayoipa nafasi kubwa kwenye moyo wako ndio sauti itakayoongoza maisha yako, na maisha yako yatakuwa na matokeo ya ile sauti ambayo umeiruhusu kwenye moyo wako. Joshua aliwaambia wana wa Israeli wakati wanamaliza maliza pale kwenye Joshua 24, anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa nini? Alifika mahali akaona wale watu walikuwa wamesahau aliyewatoa Misri, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuabudu miungu ya yale maeneo walikokuwa wameenda, wakaanza kutii sauti za ile miungu ya maeneo. Akawaambia, whatever you are doing, me with my house I will serve the Lord. Chagua hivi leo kusikia sauti ya Bwana. Chagua hivi leo kumtumikia Bwana, na usitumike pasipo sauti yake. Nenda mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Hebu kwa yale tuliojisikia siku ya leo, yamkini kuna mahali hukutii sauti ya wazazi wako. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie kwa upya, huisha ndani yangu. Wengine wana regret, wanasema babangu ameondoka sikuwa na mtii, mamangu ameondoka sikuwa na mtii. Mwambie Bwana nisaidie, ni rehemu. Lakini wako ndugu ambao baba amewacha au mama amewacha, bado unaweza ukamchagua mmoja ukaenda ukafanya kitu kama ambavyo ungeweza kumfanyia baba yako. Wale ambao bado wazazi wenu wapo, mwambie Bwana nisaidie. They are the source of my blessings. Let me obey their voice and help them. Wasaidie kile wanachokitoa kiwe ni kitu cha kunifaa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru, tunakutukuza Mungu wetu. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako. Neno lako ambalo limedondoka katika udongo wa mioyo yetu. Ninaomba Bwana hilo neno, hiyo mbegu ikaote, ikachipue, ikazae, tena ikazae matunda yapasayo amani, matunda yatakayokaa. Namsogeza kila mmoja wetu. Ninajua Roho Mtakatifu anapita katika mioyo yetu, anatukagua, anatusemesha. Baba, msaidie kila mmoja wetu popote pale tulipokwenda kinyume na mapenzi yako, pale ambapo hatukusikia sauti yako, hatukutii, turehemu Bwana. Pale ambapo hatukusikia sauti za wazazi wetu, hatukutii, turehemu Bwana. Pale ambapo hatukusikia na kutukutii sauti kutoka kwenye mamlaka zilizoko juu yetu, turehemu Jehova. Huisha nafsi zetu, fufua yale yaliyokufa. Hatutamani kutembea bila wewe. Tunaomba roho ya utii iachiliwe ndani yetu, roho ya utii iachiliwe ndani ya kanisa, roho ya utii iachiliwe ndani ya taifa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Mungu wetu kwa wema wako na fadhili zako. Ninaomba Bwana hata kwa ajili ya kila mmoja wetu ambaye utamgusa kuachilia sadaka yake, ninaomba ukambariki, ukamzidishe katika jina la Yesu. Tunapomaliza kipindi hiki Bwana, hatumalizi baraka zako wala hatuairishi baraka zako. Tunatembea na neema yako, tunaomba isituache katika kazi, katika kila eneo la maisha yetu siku ya leo. Baba, tunaomba uweza wako na nguvu zako tukapate kushinda na zaidi ya kushinda katika kila eneo unalotupa. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Pendwa mtu wa Mungu, unaweza ukaachilia sadaka yako kupitia 0758 940 388. 0758 940 388 ni namba ya Vodacom M-Pesa, na 0714 60 72 42 namba ya Tigo. Jina ni Lydia Mcharo. Basi ikiwa leo ni siku yetu ya mwisho kwa wiki hii ya vipindi vya asubuhi, nikutakie weekend njema, Lakini uwe na wakati mwema kabisa wenye furaha za Bwana. Kumbuka wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda katika Kristo Yesu aliyetupenda. Jumapili usiku tunaanza maombi ya kumaliza mwezi. Amen.